Zile simu nyingine za.
Ndio mzee wangu.
Amen, asante sana, asante sana.
Mzee, habari baba?
Nzuri baba.
Shikamoo.
Marahaba.
Ndio, wewe unajisikiaje namna ambavyo swala hili limeweza kukamilika na hatimaye kufikia hatua hii ya leo?
Ni furaha kubwa sana. Wakati tunashangilia siku mbili tatu zilizopita tuliona mambo madogo, lakini nadhani wote mnajua dakika za mwisho watu walikuwa wanashika vifua, si kuna kitu gani, kuna kitu gani, lakini ilikuwa kwa sababu wanapitia kuangalia vipengele vyote, document muhimu, je, zipo?
Yes. Na. Ya. Ndio. Ndio.
Hawataki mambo ya kubabaisha babaisha. Kwa hiyo ina maana kwamba tumekaguliwa vile vile na Mwenge na kuthibitisha kwamba tunafuata taratibu zote, na kwa hiyo kiwanda hiki kipo hapa kihalali na kinategemewa na taifa zima hili, na message hii najua itamfikia mpaka rais. Tumefurahi sana, asante sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Kwa kampuni na wananchi kwa ujumla. Katika ile falsafa ile ya Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya tano kwamba nchi yetu ni nchi ya viwanda, tunatekeleza kwa vitendo. Na sisi kampuni ya Majinja pamoja na shughuli za maji tunafanya biashara za kusafirisha abiria upande wa mabasi, upande wa malori nchini na nchi za nje, na tunajishughulisha na kilimo ambacho ni large scale, Sumbawanga, Mbozi. Kwa kampuni yetu ina shughuli nyingi inafanya, na hii ni mojawapo, na bado tuna mipango mingi ya kutekeleza katika hii sekta ya viwanda. Kwa hiyo nisiseme mengi, mengine tutayaona mbele ya Mungu anapokuja sana mkoa wa Songwe, tuenda kufanya vitu vingine zaidi. Asanteni sana, karibuni sana.
Uwekezaji huu na Mwenge wa Uhuru umeelezea Labda unatoa wito gani kwa watu wengine kwa mfano wako wawekeze kwa namna gani?
Ya Watanzania ni kuwa na njozi. Unajua kila kitu kifanya unakuwa nacho. Kwa mfano kama kiwanda hiki tumekuwa na njozi zaidi ya miaka 5 iliyopita. Sasa ukiwa na njozi unakuwa na mipango mizuri na mikakati mizuri jinsi ya kutekeleza. Kama tunavyosema sema moja ni nguvu. Na kwa Watanzania wengine nao washiriki katika kujenga uchumi wa viwanda. Tanzania tunaweza, sio mpaka aje Muhindi aje mzungu. Sisi wenyewe Afrika tukijipanga vizuri tunaweza tukafanya kazi kama hiyo. Mbona
Unatarajia lini kuanza uzalishaji?
hapa kuna vitu viwili, kuna installation na wanafanya ndugu zetu wa China walio supply mitambo hii. Kwa mpaka waje kutoka China, labda tunategemea kwanza mwezi Oktoba wanaweza kaja nchini wakaanza kuinstall, kwa sababu wakisha install ndio production tunaweza tukajua kwamba tunaanza, lakini nafikiri kabla ya mwaka huu uzalishaji utaanza.
Matumaini yako walaji watapata kwa kiasi gani?
Ni makubwa, ni makubwa. Majinja siku zote sisi moto wetu ni quality. Quality ndio inayotubeba, na tunapofanya hizi kazi hatubabaishi, tunakuwa na mipango, tunakuwa na mipango mizuri, tunajipanga vizuri. Kwa hata tukifanya jambo tunafanya jambo kweli ambalo linakuwa na mwelekeo mzuri. Kwa hiyo tunategemea kabisa wananchi wajiandae kupata maji safi ya Tukuyu Springs Water, ambapo naamini kabisa kwa Tanzania hii sidhani kama kuna viwanda vya maji vinavyopata maji yanayotoka natural springs. Wengi wanachimba visima. Kwa hiyo tunaamini kabisa haya maji yetu ya Tukuyu haya yatakuwa tofauti na maji mengine, ambayo tunaamini kabisa yatakidhi kiu cha wanywaji na kuyapenda, na watapenda zaidi, na tunaamini kabisa tunaweza tukashika namba moja.
Ushirikiano wa kampuni kiwanda na wananchi,
Ni mzuri sana, isingewezekana.
na nini wananchi wanafaidika kutoka kwenye kiwanda?
Kikubwa kuna bomba la maji extra tumewapa mpira ambao utapeleka kwa wananchi wakaweza kupata maji safi nao. Na nguzo za umeme hizi ni kampuni ilijenga, tunaamini wakiweka hata zile nguzo kidogo zile, bado wananchi nao watapata umeme uweze kunini.
Shukrani.
Yeah.
Majina yako halisi?
Jina langu halisi naitwa Linanusa Hobukile Kabungo, ndio jina langu. Yeah.
Hivi kwamba thamani kamili ya mradi mpaka sasa hivi bado hatuwezi kuzungumza mpaka tukishafanya installation, kwa sababu wanaofanya installation kama tulivyosema wanatokea nje ya nchi, wakishafika kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa
Yes. Yes. Asante. Yes. DJ wetu anaweka mambo sawa hapa. Kwa hiyo tuwe wavumilivu kidogo.
ya. Mimi naitwa Benjamin Magati, ni mmoja wa wakurugenzi wa kiwanda hiki.
Asante.
Tuna furaha kubwa sana kwa kupata uwekaji wa jiwe la msingi. Kama tulivyosema, sasa hivi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika azma yake ya uwekezaji wa viwanda.
Jina langu naitwa Emmanuel Anyosise Mlaga, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kibisi. Kupitia ufunguzi wa kuweka jiwe la msingi hapa Mwenge, kwanza nimefurahishwa sana kupitia wananchi ambao nawakilisha, kwa sababu kwanza mambo mengi ambayo yamefanyika hapa kupitia mwenzetu huyu imeonyesha kwamba ana moyo kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu. Mambo mengi ambayo yameongelewa, nimeshukuru hata kiongozi wa mbio za Mwenge ameweza kukumbusha kwamba angalau wananchi wapewe first priority kwa ajili ya ajira, nami nimeshalipokea kwa sababu hilo ni swala ambalo lipo kwenye mkataba ambao tulishapeana mkataba na huyu ndugu Mlengwa, na mpaka hivi sasa maji kama alivyoongea kweli, hata maji maeneo haya vitongoji viwili maji yalikuwa yanafika kwa shida, lakini mpaka hivi sasa hata kabla hajaanza kufungua kiwanda maji yameanza kutumika, na ndio sababu tunasema kwamba tuna shukrani kubwa na tunategemea kwamba atatusaidia kuleta maendeleo ndani ya eneo letu. Vile vile labda tu ningekumbusha kwamba kuna vitu vingine ambavyo navyo amewahi, tulipolia, tulipotoa kilio chetu ndani ya kijiji chetu, amewahi kusaidia makaravati 9 kwa ajili ya ujenzi wa vivuko mbalimbali hapa kijijini, na makaravati 4 tayari yameshafanya kazi na makaravati 5 yanaendelea Kufanyiwa utafiti namna wapi tuweke hicho kivuko tuweze kukitengeneza. Na bado pamoja na yote hayo, kuna daraja ambalo magari nafikiri hata tulipotokea kuingia katika daraja ya vumbi kutoka Main Road, hiyo daraja.
Hayo mwachie diwani.
Kiwanda cha maji ambacho kitatoa fursa nyingi katika maeneo yetu. Kama alivyosema watangulizi, kwanza kikubwa, unapokuwa na kiwanda sehemu tunataka ajira, kwamba ajira zinakuwa kipaumbele kwa wale watu ambao wako katika eneo husika. Lakini cha msingi, huyu mtu bwana tumekutana naye, amekuja maeneo yetu, lakini pia ametuahidi kutupa mifuko ya simenti 100 na bati 100 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya, sekondari ya Kibisi ambayo tunaijenga, kwamba watoto hapo waweze kusoma jirani. Kwa hiyo niseme kwa kifupi, kwa kweli sisi tumeshukuru sana kuwepo kwa huyu mtu, na ni mtu ambaye tunamfahamu, ni mzoefu na biashara, hasa katika biashara nyingine ya usafirishaji, usafirishaji wa abiria, usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo tunajua ni mtu ambaye smart na atafanya biashara smart, na wananchi wa Tanzania kwa ujumla wategemee kupata bidhaa ambayo ni bora, kwa maana maji haya yanatoka kwenye vyanzo moja kwa moja vya Mlima Rungwe. Kwa hiyo ni maji ambayo ni natural kutoka moja kwa moja. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tumefurahi, tumeridhika, na maendeleo mengine nadhani tutaendelea kushirikiana.
Unatoa wito gani sasa kwa wadau wengine sasa kuja kuwekeza katika maeneo haya?
Kwa wadau wangu wengine natoa wito kwamba Rungwe tuna fursa kubwa sana, hasa kwenye kata yangu ya Kyimo. Tuna fursa ya maeneo tunayo mengi, lakini pia tuna ndizi ambazo bado hazijapatiwa soko la uhakika. Kwa mfano, anaweza kutaka kuja kuweka kiwanda ambacho akatengeneza unga wa ndizi ambao anasema ni mzuri kwa kisukari na mambo mengine, lakini tuna fursa ya maziwa tunayo mengi, ambao viwanda ambavyo vimeendelea kujengwa. Tuna fursa nyingi kwa kweli. Kwa hiyo ni washukuru tu wale watu ambao wamekuja kwenye maeneo yetu, lakini pia tunawaomba wadau wengine ambao ni wana Rungwe, ambao ni wanaKyimo, waangalie namna ya kufanya maendeleo nyumbani, kwa maana unapofanya maendeleo nyumbani unakuwa unanufaisha kizazi chako na kizazi chako kinapata yale matarajio ambayo ni matunda yao ambayo walikuwa wamesomesha watoto wao.
Hujazungumzia daraja.
Daraja kweli limejengwa pale, tuko na daraja liko pale chini nalo pia kuunganisha hapa, ambao Mheshimiwa Majinja amelijenga kwa gharama zake, na sio daraja tu, pamoja na hii barabara ambayo imepitwa, ilikuwa ni barabara ndogo, sasa ameijenga imekuwa barabara kubwa. Kwa maana hiyo sasa hata wananchi wa hapo usafiri utakuwa ni rahisi zaidi kufika, pamoja na kufanya miundombinu mingine ya ujenzi na mambo mengine ambayo ni ya msingi katika maeneo.
Majina mimi naitwa John Kundwala Mwakasara, ni mwenyekiti wa kijiji cha Katabe. Napongeza sana kwa maendeleo ambayo tumeletewa hapa kwenye kijiji hiki cha Kibisi kwa ajili ya kuletewa kufunguliwa mradi huu ambao sisi wananchi wa hapa eneo lote la eneo hili tunafurahia sana kwamba tumepokea kwa mikono yote miwili, tena tunaendelea kuwaombea hata kwa Mungu kwamba waendelee kutusaidia. Nafikiri kama walivyokuwa wameeleza hapa viongozi wangu waliotangulia, lakini pia kuna kitu ambacho juzi ametamka kwa ajili ya kutusaidia ujenzi wa shule ya sekondari ambayo wameahidi kwamba tuko pamoja kujenga tu. Hapo ng'ambo tunajenga shule ya sekondari ambayo ni ya kata ndani ya kijiji cha Kibisi. Wametusaidia mabati 100 na simenti mifuko 100 na wameahidi kutulimia barabara kutoka eneo pale ilipo njia panda mpaka kufika eneo ambalo ipo shule. Kwa hiyo hili nashukuru sana kwamba kiwanda hiki kimetuletea manufaa mengi. Nafikiri wananchi wa hapa tutafurahi mengi kwa sababu bado tunaendelea, tunategemea kwamba ajira zitatokea hapa kama alivyoahidi kwamba ajira zitatokea hapa kwetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunafurahi sana.